Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, jana stori kubwa ambayo ilikuwa hapo mitandaoni ni kuhusiana na Baba Diamond kuonekana mamia upande wa Alikiba, au sio?
Yep.
Hebu tuangalie hapo video ambazo zilikuwa kwanza jana zinasambaa sana mitandaoni za Baba Diamond.
Alikiba ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akutolee nuksi balaa. Muziki wako endelee kama muziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio pekee yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na muziki. Alikiba, Mungu akubariki sana. Alikiba mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Alfedere nimesikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesalitiwa, nimeshalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawariziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana Alikiba, kwa nyimbo yako uliyoimba nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako, achana na sura ya kibinadamu. Mungu akubariki sana. Asante sana.
So kama ambavyo umetazama hapo hizo video, unaona kabisa kwamba Mzee Abdul bwana amemkubali sana Alikiba na amekubali ngoma yake. So kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Mzee Abdul labda anafanya hivi kumkomoa Diamond, lakini kuna wengine wakasema kwamba ameikubali ngoma, au sio?
Yep. Yep.
Ndio maana ameamua kuisifia na vitu kama vile. Lakini watu wengine wakasema kwamba da, ina maana Alikiba toka ameanza muziki leo Mzee Abdul ndo kaona hii ngoma ndo akaamua kujirekodi.
Ndo ngoma kali toka zamani.
Why asijirekodi kipindi kile, au sio? Watu kuna mkangamanyo, kuna nini tunaweza mkanganyiko ambao watu bwana waliuibua hapo.
Mkanganyiko.
Sasa Alikiba alifanyiwa interview pale Clouds, na aliweza kuzungumza bwana, na aliweza kuulizwa hilo swali kwamba bwana vipi, kuna video za Mzee Abdul bwana ambazo zinaonekana zinasambaa sana mitandaoni zikimuonesha na kusifia nini. Hii kitu wewe umeichukuliaje?
Okay.
Ni ya kawaida kwako au umeichukuliaje? Kwa sababu tunafahamu sasa hivi story kubwa ni ya Mzee Abdul kukataliwa
Na Mondi na familia ya Diamond.
familia au na mama yake mzazi na Diamond Platnumz, au sio?
Yep. Sure.
Sasa Alikiba jibu lake anasema kwamba wimbo wake kwanza una maana nyingi sana. Wimbo wake una maana nyingi sana. Wimbo wake unahusiana na swala zima la kusalitiwa, lakini mtu mwingine unaweza ukaleta, unaweza ukaugeuza wa wimbo ukauweka katika scenario nyingine tofauti na mapenzi.
Yep. Kweli.
Ule wimbo wa Alikiba unaongelea mapenzi, lakini sometime unaweza kuugeuza, anasema unaweza kuugeuza kuuleta katika maisha mengine tofauti na mapenzi.
Ikawa ya kimaisha yani. Yeah. Kweli.
So anasema binadamu tunapitia changamoto nyingi sana. Jamani, haya ni majibu ya Alikiba, au sio? Anasema binadamu tunapitia changamoto nyingi sana. Sasa huenda Mzee Abdul kutokana na misukosuko za hapa na pale, huenda huu wimbo umemgusa. Lakini vile vile anaongezea Alikiba kwa kusema kwamba Mzee Abdul anamfahamu sana Alikiba, makuzi yake yote Mzee Abdul anayajua.
Yep. Okay.
Wakamuuliza kwa nini, akasema Mzee Abdul ananifahamu mimi kama mtoto wake kwa sababu ni sisi watu wa Kariakoo tunafahamiana.
Watu wa Kariakoo. Wa Kariakoo.
Tunafahamiana.
Kwa maana yake Mzee Abduli
Kipindi Alikiba anakuwa anaanza muziki, anafanya nini, anamuona kijana wangu huyo.
anamuona. Okay. Kwa maana yake wanafahamiana kitambo sana.
Lakini vile vile wanafahamiana yeye.
Okay.
Lakini vile vile si alikuwa na Queen Darleen?
Alafu alikuwa kwa manake Queen alikuwa ameshamwambia yule ndo mshua wangu. Kwa huenda kipindi hicho kaambia mzee yuko
Licha tu kwamba kuambiwa na maana wewe huoni?
Sasa ndugu yangu kwa sababu unajua huwezi kusema kwamba yani kwamba haoni damu Alikiba amuone mzee.
Yani huwezi kusema eti Queen Darleen. Alikiba yani kwamba haoni kwamba Alikiba anali Queen Darleen anishigi wapi?
Baba. Labda hivyo, yani unaweza unajua anaishi sehemu fulani lakini mzee umjui. Inawezekana hiyo kwamba unafahamu mimi huyu manzi wangu ni naye anaishi hapa lakini babake simfahamu.
Labda hivyo unajua maana Alikiba kusema kwamba mimi yule mzee ananifahamu.
Yaani hapo sikuwa
Yaani kusema ananifahamu na watu wa Kariakoo tunafahamiana, it means kwamba Alikiba anamfahamu yule mzee mwanzo mwisho toka zamani, na anajua huyu ndo babake Queen Darleen, labda huyu ndo alikuwa babake Diamond, labda anafahamu nini nini nini, anafahamu familia hii hapa hivi, familia ya Alikiba ya Mzee Abdullah anafahamu familia ya kina Alikiba, kina Alikiba anafahamu familia ya Mzee Abdullah, wanafahamiana.
tunafahamiana toka zamani. Okay. Okay. Anafahamu wote nini.
Ndio kusema tunafahamiana, sio kuanza kutambulishana.
Sawa sawa.
Sasa unasema mambo ya kutambulishana tena ndugu yangu tena kivipi ndugu yangu?
Okay, nimekupata. Nimekupata ila kuna kitu nataka kuuliza lakini kimepotea. Ngoja nikipotezee.
Unaona, kwa hiyo Alikiba anasema hashangai
Mzee kuimba nyimbo yake.
kuimba nyimbo yake kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu na huenda ile nyimbo imemgusa kutokana na kitu ambacho sasa hivi Mzee Abdul anali,
Okay. Imemgusa kweli. Kilichopo anapitia mzee. Of course kwa sababu kama ni issue ya kusalitiwa, lakini
kwa sababu hata Mzee Abdul anasema hata mimi nimesalitiwa,
nimesalitiwa sana, nifanyeje, nimefedheshwa vitu kama vile. Kwa hiyo maana yake hiyo ngoma imemgusa, ameisikiliza mzee akaielewa, sema safi sana hii ngoma.
imemgusa.
Hii ngoma hii nimeelewa sana.
Lakini sema sasa watu wanasema anatumika
Kapangwa, kafanya hiki na hiki na hiki na hiki, ongea hivi na hivi na hivi, labda Ali katoa ngoma inaitwa hivi na hivi, inamaanisha hivi na hivi, maana hii ngoma inakuwa hivi.
Mfedere.
Sasa basi mzee fanya kama umesikiza fongea hivi. Watu wengine wanahisi hivyo kapangwa. Ndio maana mzee alikuwa anaongea yale maneno kwa mzee kweli yuko
Lakini wanaonaje amepangwa?
hata mimi yani, kwa sababu mimi ni ghafla sana yani.
Achana na neno ghafla. Pale tu akimaliza kusikiliza ile unasikia watu wanasema kwamba endelea.
Alafu kuna watu wasema of course ile watu ambao wale ambao sauti ambazo zinasikika. Kwa hao wanamaanisha ni wale watu ambao ina hiyo simu waliompa hiyo simu kwanza, kwa sababu mimi mzee namuona unakuta
Endelea. Maana yake kulikuwa na watu kumbe hapo pembeni. Mzee alisema anayo siku moja tushagaenda pale kwake akasema anayo simu kubwa na ndogo, lakini hana mambo sijui ya Instagram nini.
ya Instagram ni nini, makuji Snapchat kufanya
Kwa hiyo inawezekana hata ile simu msemo wako labda alipewa na mtu kwamba bwana ongea bwana, support mzee.
hata washikaji waambia wewe mzee ongea hivyo. Ongea mzee. Support ni hii kwa maana so wewe mzee sio Kariakoo mzee, wewe kitambo sana.
Support Alikiba. Alikiba si kijana wako nafahamu.
Kwa ongea hivi na hivi na hivi. Kwa maana yake Alikiba kapokea kwa fresh kama tu mzee ni kama babake, kwa sababu ni kama yani, kwa sababu kama amesema mtu ananifahamu toka zamani, japokuwa hajanielewa vitu kama vile nini, ila anamfahamu toka zamani. Alikiba amekuwa akaanza mziki wakawa na wakina Queen Darleen namfahamu. Kwa mzee hata kiimba hamna tatizo lolote.
Ndio maana Alikiba anasema yule mzee ananifahamu makuzi yangu yote ni kama vile babangu.
Ni kama baba.
Baba.
Kulingana na umri.
Kwa hiyo hamna kitu kibaya. No hard feeling tunasema, kwa sababu watu wengi labda walikuwa wanahisi kwamba labda Alikiba ataona huyu mzee huyu kaanza kaona huko pamechafuka akakimbia kwangu, lakini Alikiba hajawa mtu hivyo.
Watu wasichukue. Akaanza kuja kutafuta. Kalipokea vizuri tu.
Unajua yule ni kama vile mzee wake.
Na ndio hivyo.
Na hayo ndo maadili tunaoita sasa.
Of course.
Kwa sababu mtu kama endapo ukiwa labda wewe ni mtu fulani hivi ambaye akili yako haipo sawa, basi usifikirie vizuri, basi ungesema mimi simjui bwana.
Ufikiri vizuri. Of course alikuwa na haki ya kusema hivyo, hata unajua hata kama kweli anamfahamu ni wa Kariakoo na yeye anamfahamu, angeweza ana ugomvi na mtoto wake, hata akisema huyu mzee kwa kweli mimi ndo nimeona hivyo, kwa nimeona kama lakini sifahamu historia yake, yani si hanijui mimi ndo hivyo, yani alikuwa anaweza kufanya hivyo, kwa nini angembishia?
Sijui bwana. Lakini kutokana na kwamba ana ugomvi na mtoto wake angemkataa.
Kwa hata kama ni wa Kariakoo, kwani lazima wote wa Kariakoo mnafahamiana? Kwa hamna, kwa alikuwa anaweza kumkazia, lakini Alikiba akasema anamfahamu na anamheshimu. Of course ndo tunaita hekima na busara, inabidi uheshimu watu wote walio kuzidi nini vitu kama vile. Kwa Alikiba akapita mle mle na amemkubali mzee kwa kusikiza nyimbo yake.
Yeah.
Kina Mwijaku wanafurahia wenyewe wanafurahia kwamba yani ya yeye anasema kwamba ni pigo.
Wakina Mwijaku yeye anafurahia kwamba ni pigo kwa Diamond,
Kina Kalima anasema hivi Diamond sasa kabaki yatima sasa. Unaona mzee karudi kwa nani? Kwa Alikiba.
kwa Alikiba, kwamba unachokiona cha nini, wenzako anasema tukipata lini?
Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanafurahia. Wenzako tukipata lini? Lakini vitu vimeshatokea kwamba mzee yule sio wa familia ile, ni mlezi tu. Kwa manake basi waishi tu kiulezi, labda kama wakiamua kuishi basi tuendelee kubaki washikaji, wabaki tu kama vile tu yani washawahi kuwa mlezi mara moja moja, kama anapewa hata mwaliko anahudhuria, kama atakuwa anazinda anazinda. Lakini ndio hivyo kina Kali na Mwijaku wenyewe kwa sababu ni timu Kiba, timu nani, wanafurahia sema hapa bora sasa hivi, yani anamsupport Alikiba, anamsupport Diamond, asili support ile. Wale kina Diamond washatoboa tunasema kimaisha. Unajua walikuwa kuna mtu alikuwa anasema kwamba Diamond hata kama sipo media, hata media zisipopiga ngoma yake, hata kupromote ngoma yake, yani followers tu walionao, wale followers wake walionao wale, inatosha kabisa.
Ni media tu.
Akipost tu ngoma yake hivi na hivi, na wale wanachama walionao pale wakina Rayvanny, wakina Mbosso wakapost ile ngoma yake, basi ngoma imeshatembea, imeshafika mjini.
Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.